Maelekezo yetu sisi kama ngazi ya mkoa tumeshayatoa tayari kwa viongozi wetu. Kwa hiyo sitarudia tena hotuba zile. Nijielekeze tu katika hili jambo ambalo linazungumzwa na CONFA. Tunawashukuru sana, tunasema asanteni, na hata wale wanaowasaidieni USAID tunawashukuru kwamba mmeweza kuwafikia lengo. Tulisema kwamba itakuwa ni vizuri, tukisema tuwaite mkoani kule ingekuwa kazi ngumu sana, wengi msingeweza kufika kule. Tukasema sisi kwa vile ni wachache tuje hapa. Si tu kwamba tunawatambua, tunawaunga mkono katika jitihada zenu.
Mkuu wa wilaya, kama mimi naelewa vizuri, tatizo la HIV ni tatizo la kijamii. Suluhu yake na jawabu lake haliwezi kutoka nje ya jamii. Lazima upate suluhu yake ndani ya jamii yenyewe. Kufika mahali unaanza kumuona mwenzako huyu kwa sababu ashakuona wale, unasema kaishaingia kwenye mtandao huyo. Maneno ya namna ile tunayakataa. Maneno ya namna hiyo tunayakataa. Sisi ndugu zetu tumekuja kusema hapa maisha yanaendelea. Na sisi tumekuja hapa kuunga mkono katika jitihada zenu za kupambana na matatizo ya aina mbalimbali. Wala sio HIV tu. Matatizo ni matatizo. Nilikuwa nawaambia wenzenu, walipotoka Misri walikwenda kwa kuta bahari ya Shamu. Walifika mahali Mungu aliwekea barabara pale, wakapita wakaenda ng'ambo. Walikuta mto kule, wakakuta mto Jordan. Uligeuzwa ukawa kichuguu, wakapita. Walitoka pale walikwenda wakakuta ukuta wa Jeriko. Ukuta wa Jeriko ni matatizo, ni corona. Ukuta wa Jeriko ni HIV, ni virusi, ni malaria, ni ujinga, ni umaskini, ni maradhi. Wakafika kule mbele wakapiga zile tarumbeta, kuta zikaanguka chini. Hey, come on. Msika hapa nyinyi mnasema nini? Sema hii habari mimi nishapita. Wataondoka wale wanajiita wazima, watakuacha hapo unadunda. Alafu mbona fulani nilikuwa namuona mzima, mbona keshaondoka? Alafu unangoja wewe uondoke huyu. Nimekuja kuambia hapa hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Hakuna mtu atakufa hapa. Kama umekaa unangoja kufa hapa, shauri yako. Hafi mtu hapa. Mahali popote mkuu wa wilaya penye uchumi mzuri, maanake una kibebeo cha majukumu kizuri. Nikwambie, kinachowaondoa watu duniani si ukimwi. Unasikia na kosa? Kinachowaondoa watu duniani uwezo mdogo wa kujihudumia. Ndicho kinaondoa watu. Nenda kaangalia familia zote ambazo uchumi wake ni mzuri, hata nchi ambazo uchumi wake ni mzuri. Nenda kaangalia kama kuna mtu anakufa pale. Utakufaje? Akiamka anakutana na firigisi. Akilala anakutana na supu. Akiondoka anakunywa supu ya makongoro. Akigeuka huko ubwabwa. Amewekwa na tui la nazi limetoka kutoka ziwa Tanganyika. Ugonjwa utapitia wapi wewe? Unangoja kufa? Wewe ndio kufa kabisa. Wewe unangoja kufa kibongo. Hamna. Wewe unangoja kufa. Wewe ndio sahau habari ya kufa hapa. Yeye sahau. Eti wewe. Mwana. Wewe mzee wa kazi mnangoja kufa, wewe unangoja kufa wewe TV wewe. Wewe wazee wa kazi mnangoja kufa. Hafi mtu hapa. Ngo unangoja? Subiri.
Bado nadunda.
Sasa unangoja kufa? Unakufa lini wewe? Hafi mtu hapa. Mama nenda kajenga uchumi mzuri. Watu wale balanced diet. Watu waone matarajio, kwa sababu hata ukikaa tu na wewe ukishakuwa na stress hivi, yenyewe inapunguza hata ile kinga yako inashuka. Kwa nini? Kwa sababu kila saa umekaa unafikiria. Mimi hofu sitaki kusikia habari ya hofu hapa. Wala sitaki mtu hapa anahangaika. Niwahi mkuu wa wilaya. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na nikienda kwenye mazishi hivi, nikimwangalia mtu yule anapozikwa nilikuwa naogopa. Kule kwetu sisi kuna kahawa na migomba. Unasikia bwana? Sasa usiku ukishaingia nikikumbuka marehemu kule nilivyomuona kule, nasikia nywele zinasimama. Kumbe ni tatizo langu mimi mwenyewe kwa sababu ya hofu nilionayo. Nywele zinasimamaje? Unajua wao wanasemaje? Naanza kupita sasa kwenye makao kule. Mamangu ni marehemu alishaondoka duniani na baba. Naanza. Si hofu inaingia na nywele zinasimama. Mimi mtoto wa Lucia, mamangu alikuwa anaitwa Lucia. Mimi mtoto wa Lucia, mtoto wa Lucia, mtoto wa Lucia, mtoto wa Lucia. Mpaka napita kwenye shamba la migomba lile lote. Natokea mtoto wa Lucia. Nywele zinarudi hapo. Hofu inaondoka.
Sasa wewe nimekuja kukuambia leo, unakaa na hofu. Wewe walikwenda wale watoto wale, Joshua alifika mahali Mungu akamwekea nguvu mle ndani, akaamuru jua lisimame na nyota zisimame na mbalamwezi zisimame. Na kwa mara ya kwanza nasema neno la Mungu linasema hivi, Mungu akaisikia sauti ya binadamu, yani akaitii. Sasa wewe unakaa hapa, wewe unapanga mimi ngoja ni nani malize kwa maana najua naondoka. Haondoki mtu hapa. Anza kusema mimi mtoto wa Mungu, mimi mtoto wa Mungu, mimi mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Mpaka unapita unaponya kule. Mungu awabariki watu wa Mungu. Wala msio na wasiwasi. Hafi mtu hapa. Hafi mtu.
Ni furaha kubwa nadhani kwao na kwetu pia kama NACOPHA kuendelea kuona tunatambulika, tunaheshimiwa na kile tunachokifanya kina thamani. Naamini kuanzia hapa leo mtakwenda kuzalisha zaidi, si ndio ndugu zangu? Ndio.